Tunaenda kujifundisha kitu. Mimi niwaambia, mimi sijamaliza kujifundisha, nakutana na vitu vipya kila wakati, na hizo vitu ndio zinanifanya napata ufunuo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza unafaa kujua, kama wewe ulikuwa unapewa ufunuo kila wakati, alafu umefika mahali huo ufunuo haupati, kuna mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, Mungu alikuwa anakutuma na hauku unapeleka ujumbe mahali Mungu amekutuma. Jambo la pili ni wewe mwenyewe umezembea katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata wewe kwa nyumba yako kuna watoto wengi, na sasa hivi unataka kutuma mtoto. Kuna mtoto ukisema tu njoo nikutume, mara moja ameshafika, hata kama hujamtaja jina. Lakini kuna mwingine hata ukimtaja jina atakwambia mama, mimi nimechoka, na umemtaja jina fulani, njoo nikutume. Sasa wakati unataka kutumana haraka, je, huyu mwenye anakusumbua ndiye aende, utamuita?
Hapana.
Utaita yule afanye nini? Yule anaenda haraka. Sababu utajua fulani, niko na wageni hapa. Mtume fulani ndiye atakuja haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe unasema kabisa watoto wote ni wa kwako, lakini mwenyewe utasema wageni wako hapo wao, mtume fulani ndiye atakuja haraka. Sasa katika maono ya Mungu, Mungu akikupa maono ukose kupeleka, kuna watu ambao Mungu akiwapa maono wanapeleka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu kama hawa wataendelea kupata na kupata maono na kupata maono. Wewe utaanza kusema kitambo nilikuwa nikiona, sijui siku hizi mtu amechukua kipawa changu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ulipewa maono ukanyamaza, ukapewa maono ukanyamaza, ukapewa maono ukanyamaza, uongezewe. Bwana Yesu asifiwe. Uongezewe tu ukiendelea kunyamaza. Uko na kabati ya kuweka maono, ikijaa ndio utaanza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua mtu anasema, oh, nilikuwa nikiona maono, ile kanisa imechukua kipawa changu. Hakuna mtu anachukua kipawa cha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni kukuchanganya tu kimawazo ili wewe mwenyewe ujichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine nikiwa kwa huduma, mwingine aliniambia, jamani, kama Hawa angekula tunda hatungekuwa na shida. Nikamwambia hata wewe uko tu na akili za Hawa. Hakuna mwanadamu ambaye hana akili za Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kunaye hapo mwenye hana hiyo akili? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua, kila mwanadamu ako na akili za Hawa. Kila mwanadamu. Unaona pa kwako nyumbani, ingia tu kwa room moja, halafu kae hapo masaa kama matatu hivi, kaa tu. Ukishakaa halafu utoke, halafu ufunge na kufuli, halafu useme kuanzia leo mtu asiingie wapi? Hapa. Hata kama ni wewe umeambiwa kuanzia leo usiingie hapa, nini kitaanza?
Funguo itaibiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nini kitaanza kwa mawazo? Kwani nini iko hapa? Mbona hii nyumba tulikuwa tunaingia tu? Mbona leo tu ndiye anasema tusiingie? Sasa hiyo itakusumbua tu. Sasa Hawa alikuwa pale kwamba mbona Mungu amesema tusikule hii tunda? Mbona tunakula haya mengine? Shetani akakaribia akasema ati mmeambiwa msikule matunda. Shetani anatumia mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile unajiuliza swali, shetani anakuja haraka na kuambia alijua tu utakuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukifunga mlango useme sitaki uingie kwa hii room, nakwambia watoto, utawakuta watoto wameingia. Hata kama umeenda na ufunguo, watapanda juu waruke kwa hiyo nyumba.
Waangalie tu, kwani nini wanatuambia hapa tusiingie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuendelea na kufanya huduma, lazima ujue nimepewa maono, wacha nipeane. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Hesabu 24. Tunataka tusikie neno la Mungu linasemaje. Hesabu 24 kuanzia mstari wa kwanza.
Hesabu 24 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Inasema, basi Balaamu alipoona ya kuwa
Ehe. Basi Balaamu alipoona ya kuwa
imependeza Bwana kubariki Israeli,
imependeza Bwana kubariki Israeli,
hakwenda kama hapo kwanza
hakwenda kama hapo kwanza
ili kutafuta uchawi,
ili kutafuta uchawi,
bali alielekeza uso wake jangwani.
Bali alielekeza uso wake jangwani.
Balaamu akainua macho yake,
Balaamu akainua macho yake,
akaona Israeli wamekaa kabila kabila.
akaona Waisraeli wamekaa kabila kabila.
Roho ya Mungu ikamjia,
Roho ya Mungu ikamjia,
akatunga mithali yake,
akatunga mithali yake, akasema,
akasema, Balaamu mwana wa Beori asema,
Balaamu mwana wa Beori asema,
yule Mungu aliyefumbwa macho asema,
yule mtu aliyefumbwa macho asema,
asema yeye
asema yeye
asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi,
asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi,
akianguka kifudifudi,
akianguka kifudifudi,
amefumbuliwa macho.
amefumbuliwa macho.
Mahema yako ni mazuri
Mahema yako ni mazuri namna gani, e Yakobo, maskani zako, e Israeli.
namna gani, e Yakobo! Maskani zako, e Israeli! Mfano wa bonde
Mfano wa bonde zimetandazwa, zimetandwa,
zimetandwa, zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto,
mfano wa bustani kando ya mto,
mfano wa mshubiri
mfano wa mshubiri
aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji.
aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji.
Maji yatafurika katika ndoo zake,
Maji yatafurika katika ndoo zake,
na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi.
na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi.
Na mfalme wake ataadhimishwa
Na mfalme wake ataadhimishwa
katika Agagi kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa.
kuliko Agagi. Na ufalme wake utatukuzwa. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, angalia neno lako tumesoma, tuelekeze jinsi upendavyo, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kupokea. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hapa, Balaki alikuwa amemwambia Balaamu aende alaani wana wa Israeli. Na kwa vile huyu Balaamu alikuwa anajua kabisa kuna sadaka ambayo Balaki anaweza toa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alisukumwa na ile pesa ambayo anajua akishalaani wana wa Israeli atapokea. Mara ya kwanza alipoambiwa awalaani, alienda kutafuta wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kutafuta wachawi ili wasaidiane na uchawi kulaani wana wa Israeli. Lakini Mungu alisimama na akampa maono. Na katika yale maono bado hata yeye hakukubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anatarajia kitu kifanyike, wana wa Israeli walaaniwe. Sasa ilifika mahali uchawi uliposhindwa, Sasa akakimbilia kwa Mungu sasa. Akasema sasa namkimbilia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na akaanza kutunga methali zake. Na akasema mtu ambaye alikuwa amefumbwa macho, sasa macho yake yamefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu saa ile aliambiwa enda walaani, hakuwa anajua anaenda kulaani watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta ya kwamba kuna watumishi wengi wanaendesha ibada na akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta huyu ni mtumishi ndio, lakini kitu ikimshinda anaenda kutafuta wachawi na anajua mahali watawakuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashindwa, huyu mtumishi nitamweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu mtumishi akiomba maombi ichelewe kidogo, anaenda kutafuta wachawi ili wamsaidie katika kile kitu anataka kufanya. Lakini kwa vile Mungu ni mwaminifu, alikuwa ameshabariki Ibrahimu na uzao wake, na akasema atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokaa katika kumtumikia Mungu, kuna vitu lazima ujiwekee kwa akili zako, ujue ya kwamba Mungu akiniongelesha lazima nimsikilize na nijue anamaanisha nini kwa kile ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hii dunia mtu mmoja alifafanua mandoto kadhaa wa kadha, halafu akawaandikia kitabu ya kufafanua ndoto. Mwingine akawawekea kwa Google, hiyo ndio kufafanua ndoto. Unakuta unaambiwa ukiota harusi ujue ni nini? Ni kifo. Na ukiota kifo eh?
Hawasemi ni harusi,
Ukiota kifo
ni kifo.
Eh? Kama unaota harusi ni kifo, nikiota kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua wameshaambiwa ukiota hivi ni hivi, ukiota hivi ni hivi, ukiota hivi ni hivi. Halafu wanadamu wote hesabu kubwa ina Google. Mtu akishaota anaenda ku Google, nimeota niko kwa harusi. Unakuta pale harusi ni mataa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, kuna kitu nafaa kujifunza katika maono. Kitu cha kwanza, wewe mwenyewe kuna shule yako ambao mwanadamu hawezi ingia hapa akufundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ndoto kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu yeye anapewa tu mifano, yeye akiota ni mfano, mpaka upige akili ndio ujue hapa Mungu alikuwa anataka kumfundisha nini. Hakuna mtu mwingine, yeye anapewa tukio direct kwamba ni kitu fulani kitafanyika na kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwenye anapewa tukio direct huwezi mfananisha na yule anapewa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Yule anapewa mfano, na wewe ukitaka kujua kwamba mimi napewa mfano, lazima utajijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ukitaka kujua wewe unapewa mifano, lazima utajua hapa mimi ni kama napewa nini? Mfano. Kama unapewa tukio, utajua hapana, niliona mtu anaanguka kwa maji na mtu akaanguka kwa maji, kumaanisha mimi sipewi mfano. Kwa hiyo nikiota harusi ni harusi na nikiota matanga ni matanga. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa mfano, watoto wadogo, unakuta mtoto Anaota anakojoa, na akiamka amefanya nini? Mbona usiambie mtoto ukiota unakojoa utakunia? Bwana Yesu asifiwe. Si umeandikiwa? Yaani umeota hivi lakini unaambiwa ukiota hivi ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuambie watoto, ukiota unakojoa ujue utakunia.
Sasa ukifikiria unaota hivyo.
Na yule mtoto anajua nikiota nimekojoa, akiamka hata anajua hapa nimekojoa. Na huwezi badilisha, tayari aliota anakojoa na akakojoa. Kwa hiyo huwezi mwambie utakunia, ameshakojoa, ndoto zake zimetimia.
Zimetimia.
Sasa kuna watu wa aina hii ambao akiona ndoto ni vile ilivyo ndivyo iko. Na kuna mwingine akiota ndoto ni ndoto ambayo lazima ukae chini uchakachue, ufikirie, ndio sasa ndio upate jibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa watu wanakuwa ni watu wawili tofauti. Na wengine unakuta mtu ameona maono na yale maono ni shida ambayo iko mbele inakuja, halafu anakosa mwelekeo wa mtu kumwelekeza, hii ndoto umeota hivi, naomba uombe hivi. Hakuna. Yeye ameona ndoto, ameona kuna matanga, akasema ni nini? Ukiota matanga jua tu harusi inakuja. Halafu siku kidogo mtu anakufa. Niliota matanga, mtumishi akaniambia kuna harusi, kumbe ilikuwa ni matanga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona tukio, shetani kuwa huwa anacheza na akili zako tena. Unaweza ota kwamba ni mtoto wa mtu mwingine amefanyika. Sasa we unapoona ni mtoto wa yule, unakuta hata utaomba, utakaa tu. Sasa ile utakaa, utashtukia ile vile vile uliota yule mtoto wa yule wanakuwa ni mtoto wako, ama mtoto wa ndugu yako, ama mtoto wa mtoto wako. Amefanyika vile vile uliona kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue saa ile Mungu amekupa ujumbe, ujue huo ujumbe huo unakuhusu. Lakini shetani anacheza na mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata labda umeona ujumbe mzuri ya kukuhusu, lakini umeona ni kwa adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwa adui yako utamuombea.
Na inapaswa muombe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujue mbinu za shetani kutuzuia kuomba. Unajua mbinu ya shetani anataka tu akuzuie usiombe. Sasa kama sasa mtoto wako anafaa kufanyika jambo mbaya, alafu Mungu amekujulisha, lakini shetani amekuonyesha si mtoto wako, ni wa huyu adui yako. Sasa kama umemchukia zaidi, unasema ha, wacha itimie ndio wajue nimeokoka. Wache fanya nini? Kumbe alikuwa ni mtoto wa Bwana Yesu asifiwe. Maono yote unayoyaona ambayo yanatatiza ni jukumu lako la kuomba. Usipeleke kwa mtu mwingine. Jua hapa inaweza kuwa ni mimi shetani ameweka kwa adui ili nisiombe. Inatakana uingie kwa maombi, uombe tena vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anatuwekea vitu ili tusiombe. Sasa unataka kuomba, unasema leo hii wiki nitafunga, utakutana na mambo mpaka useme nimeahirisha, nitafunga wiki ijayo. Sababu shetani anajua hii wiki ukifunga kuna jambo kubwa itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile siku umesema tu, leo wacha nitafunga leo. Unataka tu kufunga, mgeni ameingia. Utapikiaje mgeni chakula na ukose kuonja? Eh? Na labda ni mgeni, unajua kuna aina ya mgeni. Unajua Nikisema mgeni, kuna mgeni akija hata ushughuliki kumpikia, si ndivyo? Lakini kuna mgeni mwingine akija unashughulika, unampikia na bado unamsongezea. Tumeelewana? Lakini kuna mgeni mwingine unampikia, inatakana mkule na yeye mkicheka, mkipiga story. Ukija kushtuka, nilikuwa nataka kufunga leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo huwa ni mbinu za shetani, sababu shetani anajua ukiomba ni nini itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta hii wiki nitafunga. Sasa ile unafunga ya kwanza, ya pili, sasa ile unatembea huko sokoni. Aya, ya muda mrefu sana, njoo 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 njoo. Patia huyu soda, unakunywa soda gani? Unajua kitambo juu ulikuwa umefunga tayari umekunywa midomo mitatu.
Unamalizia.
Sasa hiyo hata labda sasa ile unamalizia ndio unakumbuka, leo ningekuwa kwa maombi.
Unakumbuka?
Umepewa soda na kitafunio kabisa kabisa.
Halo. Unapewa kwanza, saa hiyo ulikuwa tu unashindwa kwanza ulikuwa kwanza umeenda sokoni hauna mpango wa kukula. Lakini yule akija tu anakuchekesha, leta soda mbili hapo na keki mbili. Unapewa wewe Fanta, wewe ni Fanta, amekupa amefungua kabisa. Na hii yaka anakuwa sasa anakuwa tukae hapa. Mnaketi. Sasa ehe, umepotelea wapi? Ehe, hiyo story itakuwa imekufunga, utakuja kukumbuka story ikiisha, soda umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua shetani ako na wewe hapa kwa hapa, kwa vile Mungu anakupa maono na hayo maono itakalo yafanyie kazi, na shetani anang'ang'ana ili usifanyie maono yako kazi.
Kweli.
Na hata saa zingine mahali ungepata msaada, shetani anakuambia hapo ndio pabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anapokuonyesha pale ni pabaya, je, utaenda?
Hautaenda.
Hautaenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe na mimi tunapoona maono, kuna vitu za kuchunguza kabla hatujaambia mtu mwingine. Sababu kuna watumishi unapompa maono anachukua akiyavuta upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mimi, ni mimi, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukishaona maono, labda umeona haya maono, nimeona ng'ombe. Usianze kusema ng'ombe ni mtu, si ng'ombe ni nini. Umeona ng'ombe. Jambo la kwanza, omba kulingana na ule ng'ombe alikuwa anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Labda ule ng'ombe alikuwa anakuzuia njia. Sasa wewe ombea Mungu, mbona ng'ombe ananizuia njia? Usijiwekee vitu zingine. Hata kama utaenda kwa mtumishi akuongezee, lakini kitu cha kwanza omba vile maono umeona. Umeona grupu ya watu inakuzuia njia, omba tu hivyo hivyo vile umeona. Wacha vitu zingine za kujiwekea. Hizo za kujiwekea ni shetani anakupatia. Hii ni ndoto tu, wachana nayo. Hii ni ndoto tu, wachana nayo. Na ukiwa maono, ukiwa makini na ndoto zako, zile za muhimu shetani anakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Utaamka useme, jamani, niliota ndoto. Unajaribu kukumbuka, kuvuta picha, haukumbuki hata chembe. Ujue hiyo ndoto shetani amejua, ukijua utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ulikuwa unaona maono halafu maono yakapotea, kitu cha kwanza unafaa kuomba msamaha sana, sababu kuna maono ulipewa hukusema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maono ulipewa hukufanya nini? Hukusema. Sasa huwezi ongezewa mengine. Sasa unaanza kusema kipawa yangu, kipawa yangu imepotea. Je, maono yote hapo nyuma ulisema yote? Wewe mwenyewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafaa kuomba msamaha Sasa Mungu alikupa maono na hukusema. Mimi nilisema hata ukiona maono yangu hata yakiwa mabaya ambayo unashindwa kutamka, niandikie message, mimi mwenyewe nitasoma na nitaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napokea maono yote, hata ukiota ninakufa, njoo uniambie nimeota unakufa. Kama mtumishi wa Mungu aliambiwa tengeneza maneno ya nyumba yako utakufa, yeye akamlilia Mungu, Mungu kumbuka nimefanya. Alipona hakupona? Bwana Yesu asifiwe. Na je, watumishi wa siku hizi mpelekee maono utakufa, ataomba? Kwa kumbe wewe unatamani nife, ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa nani ashindwe, kifo ama huyu mwenye ameleta ujumbe?
Mungu mwenye ameleta ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata ukiona ninakufa, njoo niambie mtumishi, nimeona unakufa. Sasa na mimi nitajibanza mahali niongee na Mungu wangu. Mungu, umeniruhusu nipokee ujumbe kwamba nitakufa. Nisaidie. Ni jambo gani litasababisha nife? Bwana Yesu asifiwe. Bora tu ulete vile ilivyo. Hivyo tu vile umeiona hivyo hivyo ulete vile ilivyo. Na mimi niulize Mungu hivyo hivyo vile umenipa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kama ulikuwa unaona maono kidogo, kwa vile umeona ukasema, umeona ukasema, sasa utaongezewa na yale makubwa. Hivyo ndio watu wanapanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wanapanda kiroho, wanaanza kuona maono ya nchi, wanaanza kuona maono ya dunia nzima. Sababu anaona hii ya nyumbani anasema, anaona ya kanisani anasema, anaona ya kijijini anasema, anaona ya kaunti anasema, anaona ya yani, anapanda kidogo kidogo mpaka anafika pale juu. Na kama umeona ya kijijini umekataa kusema tuombe, utapewa maono mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kupanda kiroho, lazima wewe uambatane na maono yako. Haja kuambiwa ukiota matanga, ukiota harusi ni matanga. Na ukiota matanga unasema ni matanga. Mbona usiseme ukiota matanga ni harusi? Zinabadilika, harusi ni matanga na matanga ni harusi. Haleluya. Lazima ujue kitu cha kufikiria ni kwamba ukishaona maono, kitu cha kwanza unafaa kufikiria, haya maono nimeona jana, nilikuwa wapi? Sababu unaweza kuwa uko shambani na ukaota unalima, na kweli huo mchana wote ulikuwa unalima. Sasa itakana uchunguze katika kulima ni nini kilikuwa pale. Usiseme tu hii ni vile tu nilikuwa na shughuli kubwa ya kulima ndio maana nimeota ninalima. Labda Mungu anataka kuonyeshe ile saa ulikuwa unalima ni nini kilikuwa kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika ile ndoto unafaa kuchunguza ndani. Sawa, nilikuwa jana kweli nilikuwa nalima, lakini sasa hapa nilikuwa nalima nini ilikuwa hapa ambao tofauti na mwili vile nilikuwa nalima na hii kiroho, nini kilikuwa tofauti pale? Ukishachunguza ni nini kilikuwa tofauti, unaweza kuta saa zile ulikuwa unalima, labda Mungu amekuonyesha saa ile ulikuwa unalima, ulilima ukafika hapa, hapa ulifika kuna mtu alichimba kitu nitakana uende shambani utoe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeona ni shughuli tu ya jana nilikuwa nalima. Uchunguze ndani ni nini Mungu anataka kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema tulikuwa sherehe jana, kumbe ile sherehe tulikuwa nayo hata jana niliota tu sherehe ya jana. Chunguza ndani ni nini kilikuwa kwa maono hapa. Sababu kwa sherehe mlikuwa tu mnakula. Labda hapa saa ile mlikuwa mnakula kuna jambo mbovu lilikuwa linafanyika. Labda mlikuwa kwa sherehe na kumbe ile sherehe haikuwa sherehe vile unafikiria ni sherehe, labda ilikuwa ni matambiko ya mtu fulani.
Sasa Mungu anataka kuonyeshe vile mlikuwa kwa sherehe ni jambo fulani lilikuwa linafanyika. Wewe unaanza kusema ni vile tulikuwa kwa sherehe. Hata ung'ang'ani kutafuta ndani ya hiyo ndoto kitu ambacho kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema wengine wanaona maono kwa sababu ya shughuli ngumu wanazozifanya. Chunguza ndani, ukikosa sawa, sema hii ni maono tu ya jana. Lakini kwanza uchunguze ndani ya kile umeona, ni nini unaweza jiwekea. Ni nini Mungu anataka kukufanyia. Usiweke tu akili zako ni maani ile shughuli ya jana. Ambia Mungu, hii kitu umenionyesha iko na sababu, lakini sababu yake sijui. Naomba unionyeshe sababu ya kuona hii. Mungu akikupendelea utarudishiwa hapo hapo maono. Bwana Yesu asifiwe. Umeota mtoto wa jirani ni mgonjwa. Mtoto wa jirani niliona ni mgonjwa. Sasa wewe unaangalia agonjeke. Baada ya siku mbili tatu mtoto wako ndiye anagonjeka. Na wewe uliona ni wa jirani. Na ukiangalia ile style mtoto wako anagonjeka nayo ni ile ile style uliona kwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ujue, ukiona tukio ujue mimi huwa naona tukio. Mwingine anaona mtu fulani amekufa, anakuja anashtukia mtu mwingine ndiye amekufa. Ni kifo ndio, lakini unakuta yule aliona kwa maono hawana ukoo, lakini huyu mwenye amekufa saa hii wako na ukoo. Hiyo ni mbinu ya shetani ili usiombe. Na ujue Mungu akikuonyesha maono uko na uwezo wa kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuonyesha maono ujue uko na uwezo wa kufanya nini? Wa kukataa. Na unapokataa ndio miujiza inatendeka, uponyaji unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Na wengine wanaomba kwa mawazo yao, nini kwa yani yale maombi wanaomba. Sisi tukiangalia hivi tunaona mtu anaomba, lakini Mungu akimwangalia anaona huyu mtu hata hakuna kitu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu watu tunapokaa tuko watu wangapi? Watatu: mwili, roho na nafsi. Wewe kwanza hujijui wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona saa ile unaona ndoto, wewe umelala kwa nyumba, lakini unaona umetoka uko shambani, kama unafanya biashara ya shambani kununua tomato, unaona uko shambani unanunua tomato. Sasa yule mtu anako shambani ambaye ananunua tomato ndiye anafaa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mwenye ananunua tomato ndiye anafaa kuomba. Huu mwili ambao umeacha nyumbani, hiyo haina maana. Sababu hata saa ile utakufa, yule mtu mwenye alikuwa ameenda kununua tomato ndio atahukumiwa, na huyo ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo kumjua si ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni, yani wewe ukitaka kujijua wewe mwenyewe, mawazo yako ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chenye unajiwazia tu, haujaambia mtu yeyote, ni wewe tu na shetani na Mungu mnajua. Hiyo sasa ndio wewe, mjadala uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuta saa zile unataka kuomba na labda ulikuwa unadai mtu pesa, amekuambia ile deni lako nitakutumia kwa simu. Saa ile unaanza tu kuomba, mwingine anakuandikia please call me. Yule mtu anafaa kuomba, anaona, anasikia message imeingia, anasema ama ni yule amenitumia. Unajua saa hiyo muombi sasa. Lakini huko unasema Baba katika jina la Yesu, lakini yule anasema ile pesa ni kama imeingia.
Sasa yule mwenye ameona pesa, huyo ndiye anafaa kuomba, lakini saa ile ataacha kuomba aseme kuna pesa imeingia. Na hapo ndio unakuta tunakosea mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akiomba miujiza itatendeka. Huyo mtu akiomba watu watapona, kwa sababu ni Roho wa Mungu atakuwa anafanya kazi.
Amen.
Na hata ukiota, utaota yale maneno ulikuwa ukitamka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa unasema ninakata, utajikuta uko na upanga unakata. Kama utasema ninavunja, utakuta uko na vitu unavunja. Kama utakuwa unasema ninachoma, utakuta uko na moto unachoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa takana tujue ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiwa mwaminifu anafundisha kila mtu kulingana na akili zake, kulingana na mawazo yake. Kwa hivyo ukiona maono, usianze kusema haya maono mi naona ni shughuli tu nilikuwa nayo jana. Chunguza ndani ya hayo maono kama kuna kakitu unaweza jua maana yake. Chunguza kwa zile ndoto umeota, hata kama jana ulikuwa kwa sherehe, Mungu amekurudishia ile sherehe. Jua kuna kitu hapa Mungu anataka kunifundisha kuhusu sherehe ya jana. Ili kama umeangukia katika tambiko la watu ukatae. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakuta siku za matambiko huku Eldoret nimegundua ni siku ya Pasaka na tarehe 25 na tarehe 1. Bwana Yesu asifiwe. Unapita tu kwa boma, unaona oh, yaani Mungu anakuambia tu hapo walikuwa wanatambika. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wamekuja kukula vyakula hawajui kama walikuwa wanatambika. Wengine wanapewa pombe mpaka wanakufa. Kumbe ile tambiko ilikuwa lazima mtu afe. Wengine wanatoka kwa sherehe wanaenda wanakufa kwa ajali. Kumbe ilikuwa tu baada ya hiyo sherehe lazima damu imwagike. Bwana Yesu asifiwe. Fulani tulikuwa tu naye kwa sherehe vizuri jamani, vile alituchekesha, kumbe ilikuwa tu siku yake ya mwisho. Ilikuwa inatakana ile sherehe iende na damu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Na ukiwa makini, kuna vitu zingine utakuwa tu unafikiria unasema hapana, hii jambo si ya kawaida, hebu nimuulize Mungu. Hili jambo si la kawaida, hebu nimuulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuomba, uambie Mungu kama kuna saa alikupa maono na yale maono haukuyatilia maanani, alafu baadaye ikatokea vile uliona. Kitu cha kwanza ni kuomba Mungu msamaha. Kwa hiyo Mungu aliongea na wewe hukusikia. Kitu cha pili, mwambie Mungu akupe ufahamu. Unapoona maono uyachakachue vizuri na uombe kulingana na vile maono yamekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu viwili ndio tunaomba leo. Kama Mungu amekupa maono na hayo maono hata hukusema, na hayo maono ukaona labda ni ndoto tu, hiyo sasa unaomba msamaha. Mungu alikuongelesha alafu wewe ukanyamaza. Jambo la pili, Mungu akikupa maono akupe ufahamu wa kuomba kulingana na hiyo ndoto katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nimeeleweka hilo jambo, nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo tunapoenda hapa tunapenda kuweka kelele ili kila mtu atamke chenye anatamka. Tamka chenye unatamka, mlilie Mungu vile utamlilia na Mungu akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Vile utalilia Mungu ni wewe mwenyewe unajua. Yale maono uliona na haukusema nikatendeka, wewe mwenyewe unajua. Yale maono mengine unaona na unakana mpaka unasahau, wewe mwenyewe unajua. Ni kuomba Mungu msamaha Alafu mwambie akupe hekima na maarifa, akikupa maono uwe na mwelekeo ambao unafaa katika jina la Yesu. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.